Lurambi, God is good and all the time. Amba hapa ndio Khamala natoka. Hii ndio kanisa yake. Wakristo mnasema tujenge kabisa. Mnaamini leo kazi hii tutamaliza katika jina la Yesu? Mimi ningetaka tushirikiane kwa hafla ya rafiki yetu Mheshimiwa Khamala Bishop, kwa sababu bishop wenu huyu tunamtegemea kwa roho na kwa kisiasa. Mimi nataka kutoa ushuhuda kwamba askofu, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mkarimu kwa watu wote. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ulipotutembelea tuwe wageni, haukujali kwamba sisi ni wadogo tutatoa wapi pesa. Uliamini kwamba tutakuja tusimame na wewe ili hii sehemu kanisa lako liweze kunawiri. Na ndio tumekuja na Ichung'wa asubuhi na mapema. Nashukuru umetupatia breakfast. Na mama, nataka kushukuru sana kwa sababu wewe ndio umeweka boma yako ikawa very stable. Watoto wako tumeoneshwa kwa ushuhuda. Yale Kiingereza wamezungumza, naamini watu ya Lurambi nikiwemo tulipotea kidogo. Tulipotea tu kupotea. Amezungumza kama Obama, nikasema Mungu siajalie huyu kijana awe rais tena ya Amerika. Hiyo ndio mfano mzuri ya msasi kiongozi Bishop Khamala. You have our word, our support as the father figure ya kanisa hii. We will stand with you, we will change this church to the betterment of people of Lurambi. Nataka kuuliza wale wote mmekuja kushabikia uongozi, wakati tukicha kanisa, ningeomba uhusiano na Ukristo. When we go to church, tuache mabango, tuhakikishe kwamba tunasikiza neno la Mungu. Si siku zote tunashiriki kwa ushabiki. Sometimes good to be patient, ili maneno ikitamkwa naingia kwenye roho. Leo hatuta mix mambo ya siasa na mambo ya kusaidia kanisa. Lakini nataka kusema Kenya iko katika njia sawa, kwa sababu hata watu ya IMF wametuambia Kenya growth yake inaendelea kwa kasi na kwa njia sawa sawa. Jambo ambalo tungetaka pia kusema ni kwamba nauliza Wakristo wa hapa Lurambi, msitanganywe na wenye fedha kwamba SHA haifanyi kazi. Hakuna mtu anaomba ugonjwa. Ugonjwa inapatikana, serikali imesema itasaidia, gavana yuko hapa, tushirikiane mrejesta. Na mimi nakuomba Khamala, register watu wako waingie SHA so that wakiwa na matatizo wasiuze ardhi zao, wasiuze ng'ombe zao, wawe na matibabu karibu na serikali. Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichung'wah. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam? Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia. Amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi na wauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia, usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya.
Mimi nilimwambia viongozi wa magharibi, na mimi nitauliza Ichung'wah na nitauliza governor wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Khamala, tuko na historia naye. Na saa zingine Khamala unatakiwa kuomba Mungu msamaha, kwa sababu wewe ulikuja ofisi ya naibu wa rais, tukadanganya rais wakati huo alikuwa naibu, tukachora. Na wale mlikuwa hapa mliona Mudavadi hapa, si mliona eh? Sisi tumechora na yeye tukamwambia rais tusiambie Mudavadi tunakuja function. Yeye akasema mkuje tu mkiland mchukue nafasi ya kusumuzia Waluhya. Mudavadi ameketi hapo na kiti kubwa, hata ya William Ruto ilikuwa kidogo sana, na wewe unakumbuka. Si ilikuwa kitu kidogo, lakini ya Musalia ilikuwa kubwa. Kwa sababu ya heshima yake, sababu alimtaka William Ruto awe rais, lakini hana mbinu. Ndege ikakuja, Mudavadi akauliza yeye ni nani huyu, ni Ruto niondoke? Huyu akaambia hapana, kuna ukwe matanga ni mingi. Lakini ile Mudavadi alishangaa ni kwamba analand kwa hapa nyuma kwa boma ya huyu. Akaanza kutazama nyuma pande hii pande hii, akaona ni William Ruto anafika. Yale William Ruto aliongea unakumbuka. He says, munisukume mimi nimalize tamu yangu, alafu Mungu akipenda ije kwenu. Mungu alifanya vyema, leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mlembe. Preach much about Kenya, so that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesha aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambaye italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, they are also shocked kwa sababu wanapenda sura zetu ambazo ni black, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Ya Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki kuongea zaidi kupita hapo. Nashukuru governor, nashukuru wabunge, natembea barabara moja. Tunakuja hapa kwa sababu mjumbe alituuliza tuanzie hapa kikanisa, alafu baadaye nataka kusema mheshimiwa, panga empowerment ya vijana na kina mama mji wetu ya Kakamega hapa. Wale ambayo wanaamini kwa pesa yao kuincite watu, kuchochea watu, kuharibu mali ya watu, sisi tunaamini tuweke pesa kwa mfuko ya mama ama kijana aende chini. Jana tumekuwa Malava, bodaboda hawakuwa na kitu, lakini mwisho Mungu atujalia tukawachangia milioni 10. Hiyo ndio kwenda mbele, sio ndio kubadilisha maneno.
Watu wa Lurambi, mnataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru gavana wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla akina Wangwe na akina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa. Swali yangu ya mwisho ndio hii, niite Kimani Ichung'wah atuongoze. Mimi nauliza jamii ya Waluhya wote mkiniona, kula jenda nanywe kweli kulia lala chini ya huyu mungwana Titus Khamala. Yes, Khamala, mwanze kubadilisha lugha ya kusema twende kwa majirani yetu. Mungu ni alituweka na nyinyi, na sisi mlisupport William Ruto. Watu ya Lurambi walisupport William Ruto. Hiyo ndio ukweli. Saa zingine nasikia nyinyi mnasema oh, tuliwapatia kura kidogo. Ilikuwaje kidogo na William Ruto alishinda kura? Si ni kura watu ya Lurambi ndio ilifanya akashinda? Ndio umesikia lami inakuja. Hiyo language ya pamoja. Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amepaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Mtapiga kura kwa yule kombo, suit kombo. Mnajua vile anafanga nguo yake inaenda kombo badala ya kuwa straight. Meno chafu, akifungua ulimi ni chafu. Hao Wakikuyu hawana ubaya, na hata tusitumie hii lugha. Wakikuyu, they have no problem. Their problem is one character. And that character ndio tunasema shetani afanya nini? Na mimi nikifika hapa Lurambi najua leo shetani ataondolewa Kenya. Ataondolewa, ataondolewa. Mnafurahi tuwe wa Kenya? Tutembee na Fernandes. Tutembee na Titus Khamala. Nyinyi mnasema ilala, kuchenda ilala nanywe ita. Sasa na mimi nashukuru, wacha niite Ichung'wah ndio atoe ya rais, tuite governor ndio tuende hivyo systematic. Ile naomba leo siku ya kushangiliana kanisani, fulani amesimama, tuache. Let us just preach peace and peace, peace start where you are. Tumpigie makofi rafiki yetu Kimani Ichung'wah. Hiyo ndio kuita kweli kiongozi.